Mtazamaji wa Kariakoo Congo TV, tuzungumzie sasa kuhusiana na swala zima la kombe ambalo limeenda kuanzishwa inaitwa Wazazi Cup ambalo linategemewa kupigwa hapo mbeleni kidogo. Nipo na mwenyekiti wa Kariakoo Kaskazini, habari ya kwako?
Salama za kwako mwandishi.
Salama. Wanasemaga michezo ni afya, michezo ni ajira kwa vijana. Wewe kama mwenyekiti kuelekea katika Wazazi Cup unaambiaje vijana?
La kwanza mimi mwenyekiti wa mtaa lakini pia ni mzazi. Kwa hiyo viongozi wetu wa kata ya Kariakoo kwa wazazi wameandaa timu hiyo kwa ajili ya kushiriki mashindano ya wazazi. Kama mwenyekiti lakini pia kama mzazi tutatoa ushirikiano wa hali ya juu kwa vijana ambao watakuwa ni wachezaji wa wazazi timu ya Kariakoo.
Wito wako ni upi kwa vijana wa Kariakoo kuhudhuria katika kombe hilo ambalo linaandaliwa na Chama cha Mapinduzi na chama tawala?
Vijana wa Kariakoo ambao ni wachezaji wa mpira tunao wengi ambao ni wachezaji tu wazuri. Kwa hiyo uongozi tayari umeshaandaa taratibu. Kwa hiyo ni waombe wa vijana wote ambao wanacheza mpira kwenye kata yetu ya Kariakoo waende wakaonane na viongozi wetu ambao wanaratibu timu yetu ya wazazi kata ya Kariakoo ili wajiunge na wao wao sehemu ya wachezaji wa timu ya wazazi kata ya Kariakoo.
Moja kati ya vijana mashuhuri sana waliowahi kutokea katika mashindano kama hayo Wazazi Cup Kariakoo ni pamoja na mchezaji aliyecheza Azam FC pamoja na Young African ambaye kwa sasa yupo da Young Africa, si mwingine ni Sure Boy. Unazungumziaje vipaji ambavyo vipo Kariakoo?
Kariakoo kwa kweli tuna vipaji vingi sana. Tuna vipaji vingi sana. Matatizo ambayo yanatukuta ni ya kikariakoo. Kariakoo yetu vijana wengi wanashughulika na masuala ya kutafuta pesa. Yaani mpira kwao si ajira sana, lakini ni waase. Sasa hivi mpira ni ajira. Kwa hiyo ambao wana vipaji vya kucheza mpira wajiunge wacheze mpira. Mpira tofauti na zamani. Zamani tulikuwa tunacheza sisi hiari ya moyo, lakini kwa kada yao sasa hivi mpira ni ajira. Kwa hiyo ni waase vijana wajiunge wacheze mpira.
Mimi mwenyekiti nikushukuru sana kwa muda wako na wakati wote tulikuwa pamoja.
Asante sana mwandishi.